우리가 붙잡아야 될 말씀은 신앙생활의 동기입니다.
Ujumbe wa madhabahu wa siku kamata kwa wiki hii ni nia ya maisha ya kiimani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
지난주에 우리가 예수님이 이제 산에서 가르치시고 현장으로 내려왔잖아요.
Wiki iliyopita tumeona Yesu mara baada ya kufundisha pale mlimani alishuka shamba la Bwana, si ndio?
그러니까 이 질병을 가지고 있는 사람들이 예수님께 막 다가왔습니다.
Kwa watu ambao walikuwa na magonjwa walimwendea Yesu kwa wingi.
특히 거기에 불치병, 그 문둥병이죠. 문둥병자가 예수님께 왔잖아요.
Sasa wale ambao walikuwa wana magonjwa yasiyotibika, tunaona mwenye ukoma alimwendea Yesu, sivyo?
주여 이렇게 이야기했습니다.
Akamwita Bwana,
만약 주님께서 원하시면,
kama ukitaka wewe Bwana,
Bwana Yesu asifiwe. 주님께서 원하시면은 나를 치유할 수 있습니다.
Bwana, kama wewe ukitaka basi waweza kunitakasa.
Bwana Yesu asifiwe. 그걸 치유받았어요.
Akapata kutakasika, akapata kuponywa.
그리고 중풍병자가 있었잖아요.
Na pia tunaona alikuwepo aliyepooza.
근데 이 중풍병자는 그 예수님께 안 왔습니다.
Lakini huyu aliyepooza hakumwendea Yesu moja kwa moja.
그런데 이 자기의 그 백부장, 이 백부장이 신하잖아요.
Lakini huyu alikuwa ni mtumishi au mtumwa wa akida wake.
이 중풍병자는 움직이기가 힘들잖아요.
Huyu aliyepooza si ngumu yeye kutembea,
신경이 이렇게 말을 안 듣는 거예요.
hawezi, hana hisia zile, hazisikii.
그러니까 예수님이 내가 가서 고쳐주겠다 이렇게.
Kwa Yesu akamwambia yule akida, mimi nitakwenda kumponya.
그러니까 이 백부장이 예수님 오실 필요 없습니다.
Lakini huyu akida akasema, Yesu wala hauhitaji wewe kuja huku.
예수님이 여기서 말씀만 하면은 낫겠습니다.
Akamwambia Yesu, wewe ukisema tu neno hapa basi yule atapona kule aliko.
예수님이 막 깜짝 놀래가지고
Yesu akashangazwa sana.
믿음이 너무 좋구나.
Sema, aise, kumbe una imani nzuri namna hii.
할렐루야. 그래도 우리 가족들, 우리 자녀들 문제 당하고 아픈 사람 많이 있잖아요.
Kuna watu wengi ambao wanaumwa, wana familia na watoto wetu wapo.
우리가 여기서 그들을 위해서 기도할 수 있는 거죠.
Tunaweza kuwaombea wale watu tukiwa hapa.
믿습니까, 여러분?
Mnaamini jamani hilo?
우리가 진짜 믿는다면은 기도할 수 있겠죠.
Sisi kweli kama tunaamini basi tunaweza kuomba, sivyo?
근데 막 아멘, 아멘, 할렐루야 하고 안 믿으면은 기도 안 하는 거예요.
Lakini shida ni kwamba tunasema tu amen, amen, haleluya, mwisho wa siku hatuamini alafu hatuombi.
그리고 베드로의 장모,
Na pia mama mkwe wake na Petro.
베드로가 결혼했습니다.
Jamani, Petro alifunga ndoa?
가톨릭은 아직도 베드로가 결혼 안 했다고 신부들이 지금 결혼 안 하고 있잖아.
Bado mapadri kule Katoliki wanadhani kwamba Petro hakufunga ndoa, bado wako hivyo hivyo.
베드로가 결혼했다고 전해주시기 바랍니다, 여러분.
Naomba umuambie mapadri kwamba Petro alifunga ndoa.
장모가 있잖아요, 장모.
Alikuwa na mama mkwe hapa.
그 장모가 열병이 나가지고 지금 죽게 된 거야.
Mama mkwe alikuwa na homa, anaenda kwenye kufa sasa hivi.
잘 모르겠어. 뭐 코로나인지 콜레라인지 잘 모르겠어요.
Sijui ni kolera, ni kipindupindu au ni corona, sijui alikuwa anaumwa nini yule mama.
말라리아인지. 근데 예수님이 손을 대니까 나아버려요.
Lakini Yesu alikwenda akamgusa akapona.
예수님 만나면은 다 치유받는 거예요.
Ukikutana na Yesu wote mnapata uponyaji.
그리고 많은 이 귀신이 들린 가지고 병든 사람이 온 거예요.
Na pia walikuwepo watu wengi ambao walikuwa na magonjwa mara baada ya kuingiwa na mapepo.
이 정신병이잖아요. 정신병.
Magonjwa ya kiakili fulani.
귀신 때문에 오는 병이 너무 많아요.
Kuna magonjwa mengi sana ambayo yanasababishwa na mapepo.
지금 정신 문제인 사람이 너무너무 많아.
Watu wenye magonjwa ya akili sasa hivi ni wengi sana.
그런 환자들을 말씀으로 쫓아냈다 나와 있다. 말씀으로.
Wagonjwa kama hawa wanasema kwamba, Biblia inasema kwamba waliponywa na mapepo yalifukuzwa kwa neno la Mungu.
말씀이 있어야 돼.
Lazima neno la Mungu liwepo.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 이제 막 치유 역사가 막 일어나니까 사람들이 막 예수님을 너무 많이 오는 거예요.
Mara baada ya hizi kazi za uponyaji kutokea, watu wakamjia Yesu kwa wingi sana sasa.
그러니까 예수님이 딴 데로 가자 그랬어요.
Kwa Yesu akamwambia, hebu twendeni sehemu nyingine.
그때에 서기관, 그 법, 셰리아, 영토와 셰리아, 이 서기관이 찾아와 가지고 예수님께 내가 예수님이 어디 가든지 난 예수님 따르겠습니다 이렇게 했다니까.
Wakati ule akaja mwalimu mmoja akasema, Yesu, mimi nitakufuata popote pale utakapokwenda.
그러니까 예수님 뭐라 그랬습니까?
Yesu akamwambiaje huyu mwandishi?
저 여우, 음부에?
Mbweha.
은배하? 여우도 굴이 있어요.
Akamwambia mbweha wana mapango.
예, 자기가 다 이렇게 숨고 자기가 잠을 자는 그 장소 있다니까.
Maana ni kwamba wana maeneo ambayo wanaweza wakajificha wakalala usingizi wale mbweha.
그지?
Sivyo?
그리고 공중에 날아다니는 새도 집이 있다.
Hata ndege wanaoruka angani hao wana viota vyao.
그런데 나는 머리 둘 곳도 없다.
Lakini mimi sina hata sehemu ya kuegesha kichwa changu.
아무것도 못다 이 말이 아무것도.
Maana kwamba hakuna chochote.
Bwana Yesu. 그렇게 예수님이 대답을 했다니까.
Yesu alimjibu namna hiyo.
그리고 제자 중에 한 명이 예수님께 뭐라고 질문했냐면은,
Na katikati ya wanafunzi wake mmoja wapo alimuulizaje Yesu?
주님, 나를 우리 아버지 장례식 하고 나서 내가 예수님을 따르게 해주십시오. 이렇게 얘기해요.
Na mwingine akamwambia Yesu, naomba kwanza nikafanye mazishi baba yangu ndipo nije nikufuate.
그러니까 예수님이 뭐라 그랬어요?
Yesu anamwambiaje?
예. 죽은 자들로 죽은 사람을 장례하게 하고 너는 나를 따르라.
Waache wafu wazike wafu wao.
뭐가 더 중요한지를 이 제자가 잘 몰랐던 것 같아요.
Huyu mwanafunzi alikuwa hajui kitu gani ni cha muhimu.
예수 믿으면은 부모도 버리고 예수 믿으면은 친구도 버리고 그 말이 아닙니다, 여러분.
Okay. Haimaanishi kwamba ukimwamini Yesu utaacha wazazi wako utawatupa, au marafiki zako utawaacha au utawatupa. Haimaanishi hivyo.
예수님을 따른다는 이 가치 그리고 그 삶의 어떤 우선순위 이런 부분들을 알아야 된다는 거예요.
Lazima ufahamu thamani hii ya kumfuata Yesu na vile vipaumbele vya hayo maisha ya kumfuata Yesu.
특히 motisha, 동기.
Hasa hasa hii motivation, motisha ya mtu.
Bwana Yesu 역사가 막 일어나니까 충격을 받은 거야.
Sababu kazi nyingi zinatokea, inaonekana watu wanapata mshtuko.
막 은혜를 받은 거야.
Wanapata neema watu.
그러니까 순간적인 감정으로 내가 어디든지 예수님 따르고 내가 예수님을 위해서 내가 모든 거 다 드리겠습니다. 이렇게 됩니다.
Ndio maana kwa wakati fulani wanaweza wakakutwa na emotions fulani na hisia fulani, Yesu mimi nitakufuata popote pale, nitakupa chochote unachotaka. Wakawa wanaongea hivyo.
그런데 그렇다고 해서 오랫동안 자기가 가지고 있는 다른 것, 잘못된 동기가 빠져나가는 게 아니라고.
Lakini pamoja na kufanya yote, pamoja walikuwa na zile motisha zao za ndani zilikuwa ziwezi kuwatoka bado.
복음 없는 사람들은, 복음 개인화 되지 않은 사람들은 딱 나라는 게 있잖아. 나.
Watu ambao hawana injili, watu ambao hawajabinafsishwa kwa injili, wana kitu kinaitwa umimi ndani yao, mimi ndani yao.
그리고 어떤 육신적인 이익, 이게 딱 숨겨져 있는 거예요.
Na pia wana vitu fulani vya kimwili vimefichika ndani yao hawa watu.
그리고 성공, 이게 딱 숨겨져 있다니까.
Na pia mafanikio fulani yamefichika ndani yao.
사단이 심어놓은 거예요, 사단이.
Shetani amepandikiza vitu hivyo ndani yao.
그게 안 빠져나오는 거예요.
Vitu hivyo haviwezi kutoka.
나 오늘 결단합니다. 주님을 따르겠습니다.
Nitafanya vyote, si nitakupa nini?
근데 여러분 한번 봐요. 그 치유받은 사람 되게 많다니까.
Kuna watu wengi ambao wanapata uponyaji.
난리 났어. 지금 치유받아가지고 막.
Sasa hivi watu wamepata uponyaji ni hatari sasa hivi.
근데 예수님 십자가 지실 때 싹 도망가 버렸어.
Lakini wakati Yesu amejitwisha msalaba wake, wote walikimbia.
이렇게 된다니까.
Mambo yanakuwa hivyo mwisho wa siku eti.
할렐루야. 예, 오늘 여기 다 모인 여러분들 보니까 참 여러분들 너무 이쁘게 보여요.
Leo ninyi ambao mmekaa hapa nikiangalia mnaonekana kwa urembo sana, wazuri.
너무 멋있게 보여.
Mnaonekana vizuri sana.
왜?
Kwa nini?
뭐 아무것도 없잖아. 여기 교회 와봤자.
Hata mkija kanisani hapa hamna chochote.
그런데도 여러분들이 다 이렇게 와가지고, 예, 말씀 듣고
Pamoja na hayo mmekuja, mnasikiliza neno la Mungu,
봉사하고
mnafanya volunteering fulani, mnajitoa fulani, mnafanya devotions fulani humo.
헌신하고 이렇게 크리스마스 또 분위기도 다 만들어 놓고
Mmetengeneza hata atmosphere ya Christmas hapa.
원해서 아시에 내가 설교가 잘 되는 것 같아.
Mimi naona kama vile mahubiri yangu sasa yataenda vizuri sasa.
할렐루야. 여러분 너무 귀한 것 같아 지금.
Ninyi ni wa thamani sana sasa hivi naona.
그래서 이번 주에 진짜 우리의 신앙생활의 동기를 한번 딱 점검해 보자 이 말이죠.
Hebu wiki hii tujaribu kuchunguza motisha za maisha yetu ya kiimani ni zipi hasa.
Bwana Yesu asifiwe. 요게 사실 모든 것이에요. 모든 것.
Kweli kwenye hilo eneo ndo kuna kila kitu kwenye maisha yetu.
자, 서론적으로 여러분들 기억해야 될 게,
Jambo la kwanza la kukumbuka kwenye utangulizi,
자, 올바른 신앙생활의 이 동기는
hii motisha halisia ya maisha ya kiimani
하나님의 말씀으로 시작이 돼야 돼요.
lazima ianzie kwenye neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 내 생각이 아니고, 내 경험이 아니고, 어떤 전통이 아니고,
Sio mawazo yangu, sio uzoefu wangu, sio tamaduni fulani, desturi fulani, sio desturi fulani.
desturi, 전통이 아니고, Bwana Yesu asifiwe. 살아있는 하나님의 말씀.
Neno la Mungu lililo hai.
모든 게 말씀대로 된다니까.
Mambo yote yanatendeka kwa neno la Mungu eti mwisho wa siku.
사람의 말 너무 좋아하지 마시기 바랍니다.
Msipende sana kusikiliza maneno ya watu.
또 참고만 하면 돼, 참고.
Yachukueni tu kama reference.
Bwana Yesu asifiwe. 근데 하나님의 말씀을 딱 붙잡아야 되는 거야.
Lakini lazima mkamate neno la Mungu.
사실 내가 붙잡는다고 해도 붙잡아지는 게 아니요.
Kikweli mimi hata kama nikisema nataka kukamata, sio kwamba ndo linakamatika, hapana.
하나님의 은혜로 하나님의 말씀이 내게 딱 들어오는 거야.
Kwa neema tu ya Mungu neno la Mungu linaniingia mimi najikuta basi.
그래서 저는 태어날 때 이 예수 믿는 집에 태어나지 않았다니까.
Mimi wakati nazaliwa sikuzaliwa kwenye familia inayomwamini Yesu.
아니, 우상숭배하는 집에 태어났어요.
Nilizaliwa kwenye nyumba inayoabudu sanamu kabisa.
그런데 진짜 하나님 은혜지. 내가 어렸을 때 초등학교 1학년 위호 때 우리 누나가 교회를 다녔는데 우리 누나가 나한테 이 하나님의 말씀을 계속 이야기해 준 거예요.
Ni neema ya Mungu kweli, kwa sababu nikiwa darasa la kwanza shule ya msingi, dada yangu alikuwa akienda kanisani na alikuwa anakuja nyumbani anaelezea neno la Mungu mimi.
우리 누나가 찬양을 잘하고 찬양을 좋아해요.
Dada yangu anapenda kusifu, anaimba vizuri pia.
지금도 한국의 큰 교회에서 그 콰이어 그 지휘를 하고 있다고.
Hata sasa hivi anaongoza kwaya moja kubwa kwenye kanisa moja kubwa kule Korea Kusini.
그래서 이 요한복음 3장 16절 말씀이 노래로 된 찬양이 있어요.
Kwa hiyo kuna wimbo ambao unaimba ile andiko la Yohana 3:16.
그걸 나한테 계속해서 부르게 해주고 또 율동도 있어. 율동도 하게 하면서 그걸 각인을 시켜준 거야.
Aliniimbisha wimbo na kunifanyia matendo na akaniwekea uchapaji wa hili andiko kwa kuimba.
Bwana Yesu asifiwe. 예. 예수 믿으면은 자, 영생.
Ukimwamini Yesu uzima wa milele.
예수 안 믿으면은 멸망.
Usipomwamini Yesu unaangamia.
하나님이 세상을 이처럼 사랑 독생자를 주셨으니
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akataka mtoa mwanawe wa pekee,
이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이니라.
ili wote watakaomwamini waweze kuurithi uzima wa milele.
그리고 우리 누나가 나 손잡고 다니고 있잖아.
Dada yangu alikuwa anatembea na mimi amenishikilia mkono.
나한테 막 비스쿠트도 사주고 피피도 사주고 누나 손잡고 다니까 재밌더라니까.
Anunulia biskuti wakati fulani. Anunulia pipi. Nilikuwa nafurahia sana ile kitu.
그리고 누나 손잡고 교회 갔다니까.
Nilishika mkono wa dada yangu nikaenda naye kanisani.
어렸을 때 누나 손잡고 교회 다녔어.
Tulikuwa tunatembea tunaenda kanisani tumeshikana mikono mimi na dada yangu.
근데 이제 우리 누나가 고등학교를 갔는데 저 다른 지역으로 고등학교를 간 거예요.
Lakini alipofika high school A level, dada yangu alikwenda eneo jingine.
그러니까 내가 교회를 이제 안 나갔지.
Kwa mara baada ya hapo nikawa tena siende kanisani.
여러분, 부모 때문에 교회에 나오는 사람 있죠?
Kuna watu ambao wanakuja kanisani kwa sababu ya wazazi, si ndio?
그리고 태어나 보니까 또 부모가 믿는 사람이라 모태신앙이라 그래가 또 교회 나오는 사람도 있고,
Na kuna watu ambao mara baada ya kuzaliwa wanajikuta wazazi wao wanakwenda kanisani, wanakuwa na imani ya kuzaliwa ya wazazi wao, si ndio?
또 어떤 사람은 또 막 질병이 걸려가지고 질병 치유받으려고 교회 오는 사람도 있고,
Na kuna watu ambao wanakuja kanisani kwa sababu ya kutafuta uponyaji mara baada ya kukutwa na magonjwa fulani, si ndio?
또 어떤 사람은 어떤 문제가 있어가지고 그 문제 때문에 교회 오는 사람도 있고,
Na pia kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu ya matatizo fulani yamelipuka huko, wanakuja kanisani kwa sababu ya hayo matatizo.
또 어떤 사람은 또 결혼하려고 교회 오는 사람도 있고.
Lakini pia kuna watu wengine wanakuja kanisani kwa ajili ya kuja kufunga ndoa.
와, 줌바 kutafuta 와 줌바. 그게 이제 잘못된 동기요, 이게.
Hizo ni motisha ambazo sio sahihi.
말씀으로 바뀌어야 돼.
Lazima yote yabadilike kwa neno la Mungu.
그리고 누나 따라 교회 다니다가 나는 이제 누나가 없으니까 교회를 안 나간 거지.
Nilienda kanisani kwa kumfuata dada yangu, dada yangu wakati hayupo basi nikaacha na mimi kwenda kanisani.
그러다가 진짜 완전히 망했어요.
Niliangamia kweli wakati ule.
완전히 망했어.
Niliangamia kweli.
내하고 친한 친구들은 다 알아.
Marafiki zangu wote wa karibu wanajua hali yangu ilivyokuwa.
그래서 나는 그 친구들에게 내가 예수가 그리스도다 말할 필요가 없다니까요.
Mimi sihitaji kuelezea wale marafiki zangu jamani Yesu ni Kristo, wala sihitaji kuambia.
그냥 내가 이렇게 바뀐 거 보면서 예수 믿어야 된다니까.
Yaani wakiona tu mimi jinsi nilivyobadilika, wanaamini Yesu moja kwa moja.
그만큼 내가 완전 망한 거야, 망했어.
Kwa kiwango hicho nilikuwa nimeangamia mimi.
완전히 망했을 때에 요 말씀이 생각나더라고.
Wakati nimeangamia kabisa kipindi kile nilikumbukaga neno hili la Mungu.
그런데 스스로 교회를 나갔다니까.
Nikaenda mimi mwenyewe kanisani siku moja.
열심히 교회 다녔다니까.
Naenda kanisani kwa bidii sana.
왜?
Kwa nini?
예수 믿어야 되겠구나.
Nikawaza lazima nimwamini Yesu sasa.
그런데 내가 믿는 그 예수가 누군지 모르고 내가 열심히 교회 다닌 거예요.
Lakini nilikwenda kanisani kwa bidii bila kumfahamu huyu Yesu ninayemwamini ni nani.
근데 어느 날 말씀을 통해서 그 예수가 그리스도다라는 걸 깨닫게 된 거예요.
Siku moja kwa neno la Mungu nikagundua kwamba kumbe huyu Yesu ninayemwamini ni Kristo.
지금 내 마음속에는 이 말씀이 있어요.
Sasa hivi neno la Mungu liko ndani ya moyo wangu mimi.
할렐루야. 각인 탁 각인.
Lina uchapaji ndani yangu.
그리고 자, wewe ndiwe Kristo mwana Mungu aliye hai.
Alafu wewe ndiye Kristo mwana Mungu aliye hai.
할렐루야. 딱 이게 있단 말이에요.
Lipo hili ndani yangu.
내 문제가 진짜 문제가 뭔가?
Matatizo yangu halisi hivi ni yepi?
왜 하나님이 나를 위해서 그리스도를 보내야만 하셨는가?
Kwa nini Mungu alikuwa lazima yeye amtume Kristo kwa ajili yangu mimi?
그 내 문제가 뭔가?
Tatizo langu la kufanya hivyo ni lipi hasa?
뭐냐 사실? 아, 그 예수가 그리스도구나.
Kumbe Yesu huyu ni Kristo nilikuwa namwamini.
그리고 계속 말씀 듣는 가운데 오직 그리스도.
Na katikati ya neno la Mungu nikaweza kugundua Kristo pekee.
Bwana Yesu asifiwe. 오직 그리스도구나.
Kristo pekee.
모세도 사라지고 엘리야도 사라지고
Musa akapotea na hata Elia akapotea.
예수만 남았더라.
Yesu peke yake alibaki.
Bwana Yesu asifiwe. 다른 걸로서는 도저히 해결 안 되는구나.
Kwa namna nyingine, kumbe haya mambo hayawezi kutatulika pekee.
오직. Bwana Yesu asifiwe. 이게 다 깨달아요.
Nikaweza kugundua kitu hiki.
오직이 안 되면요,
Bila pekee,
Jumapili moja 어느 주일에는 저기 카톨릭 갔다가
Jumapili moja wanakwenda kule Katoliki kuabudu.
또 어느 주일에는 저기 어디 사바토 갔다가
Jumapili nyingine wanakwenda kule Sabato.
또 어느 날은 저 msikiti 갔다가
Siku nyingine pia wanaingia kule msikitini.
또 교회 한번 와보고 RUTC 한번 와보고
Wanajaribu tena kuja kanisani. Wanajaribu tena kuja kwa RUTC tena, wanajaribu.
이렇게 된다니까.
Mambo yatakuwa hivyo eti mwisho wa siku.
Inatikisa sana 이게. Bwana Yesu asifiwe. 오직, 이 오직이구나.
Pekee, pekee hii ni nini?
할렐루야.
그리고 오직 하나님의 나라.
Ufalme wa Mungu pekee.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 오직 성령.
Na pia Roho Mtakatifu pekee.
각인,
Uchapaji,
뿌리,
mizizi,
체질,
tabia.
요렇게 다 말씀을.
Neno la Mungu.
그리스도 계속 그럼 요렇게 된다니까 이게.
Ukiendelea kumsikiza Kristo bila kukoma, unafikia hapa
오직
pekee.
여러분 기도가 스스로 되어진다면은, 자, 살아계신 하나님과 내가 이게 기도가 되어진다면은 사실은요 모든 응답 다 받는 거예요.
Maombi yakiwezekanika menyewe, mimi pamoja na Mungu yale hai, kiukweli napata majibu yote.
우리가 예수 영접했잖아요.
Sisi tumempokea Yesu siku moja.
예수님 우리와 함께 하신다고.
Yesu siko pamoja na sisi?
하나님 우리와 함께 하신다고.
Mungu siko pamoja na sisi jamani?
Bwana Yesu asifiwe. 응답이 와 있는데도 기도가 안 되면은 모르는 거야.
Maombi yasipowezekanika, hata kama majibu tayari yamekufikia, huwezi kujua.
복음의 눈으로 해석이 안 되는 거예요, 이게.
Huwezi kutafsiri kwa macho ya kiinjili. Ndio maana
Bwana Yesu asifiwe. 그러니까 하나님이 이걸 회복시켜 주시려고 하는 거예요.
kwa Mungu anataka kuturejeshea kitu hichi.
다른 방법이 없어.
Hakuna mbinu nyingine.
말씀이 들어와야 돼.
Lazima neno la Mungu liniingie.
그 말씀이 하나님이요.
Na neno hilo la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. 요 성경에 기록되어 있는 말씀이 아니고,
Sio ambalo limerekodiwa hapo kwenye Biblia,
잘 이해하셔야 되는데, 요 로고스의 말씀이 내게 딱 임해야 된다니까, 이게.
Neno hilo ambalo limerekodiwa hapo Logos lazima lije kwangu mimi.
그 진짜 기도가 되어지면은 인본주의를 쓸 필요가 없어.
Maombi kweli yakiwezekanika, hautahitaji kutumia ubinadamu kweli.
머리도 안 좋으면서
Hata kama kichwa ni kibaya.
인본주의 쓰면은
Ukitumia ubinadamu,
소리가 많이 나, 소리가.
sauti nyingi zitatoka.
Bwana Yesu asifiwe. Mawe mesaga vizuri kabisa. Mawe 돌아가면은 소리가 안 나잖아. 잘.
Mawe ambayo yamechongwa vizuri, si ndio? Ya mviringo yale. Hata ukizungushaje huwa hayatoi sauti, si ndio?
Mawe inaitwa ni kichwa chetu, sawa eh? Ubinadamu. Umeelewa? 근데 이 mawe가 별로 좋지도 않아.
Labda ilijua sasa lina manundu manundu, halijachongwa vizuri.
근데 이걸 막 돌리는 거야.
Ukilizungusha mahali
그러니까 막 이러는 거예요. 마we. 얼마나 무서워.
linakuwa linafanya hivyo, linatoa sauti.
그거 할 필요가 없다니까.
Hakuna sababu ya kufanya hivyo.
모든 게 응답이에요.
Mambo yote ni majibu kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. 모든 게 응답이야.
Mambo yote yanakuwa majibu.
내가 참 마리아를 위해서 내가 기도 좀 했다니까.
Nilimwombea kidogo mimi Maria.
딱 오늘 또 교회 딱 왔잖아.
Leo amekuja, amefika pale.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님 함께 하시는 거야.
Mungu yuko pamoja na sisi.
야, 우리 이번 주에 봐봐. RU 우리 교수님이 두 분 한국에서 오시잖아요.
Wiki hii wanakuja maprofesa wawili wa RU kutoka Korea Kusini, si ndio?
그 다음 주에 또 여기서 말씀도 전하고 우리가 또 만남의 축복을 누릴 거잖아.
Wiki ijayo watakuja hapa, tutazama neno la Mungu, sisi tutapata baraka za kukutana nao.
그리고 내년부터는 RU가 본격적으로 시작되기 때문에 진짜 기도해야 된다. 말씀 받고 기도해야 된다니까.
Sababu mwakani tunataka tuanze RU kikamilifu, lazima tuanze kweli kwa maombi.
그런데 3일 전에 오미크론이라는 이 새로운 변이 바이러스가 나왔다고 WHO에서 발표를 했어요.
Lakini kuna WHO wamesema kuna aina nyingine ya kirusi cha corona inaitwa Omicron kimeonekana, kimetokea.
WHO 알죠, 여러분?
Mnafahamu nyinyi WHO,
World Health Organization이라고 있잖아요.
taasisi ya afya duniani.
그리고 이 코로나 바이러스가 많이 변이됐잖아, 변이.
Huyu virus, huyu kirusi cha corona amebadilika sana.
근데 이 완전히 지금 그 어떤 그 약으로 어떤 백신으로 잡을 수 없는 이 바이러스가 지금 나타난 거예요, 이게.
Ametokea virus ambaye kwa dawa au kwa kinga hawezi kutatulika.
이게 어디서 나타났느냐?
Imetokea wapi?
아프리카에서.
Afrika huko wanasema.
전 세계 지금 난리 났다니까, 지금.
Sasa hivi ulimwengu mzima ni hatari.
지금 여기서 아프리카에서 오는 비행기 못 오게 다 막고 지금 유럽에서 다 막고 미국에도 막고 난리 났다니까.
Sasa hivi wamezuia ndege zote Ulaya na hata Marekani zisije Afrika.
근데 아프리카는 나라가 많잖아요.
Lakini Afrika kuna nchi nyingi.
어디서 나왔느냐?
Imetokea wapi hiyo? Nchi gani?
South Africa.
Afrika ya Kusini.
맨 처음에는 보츠와나에서 나왔어. 보츠와나.
Mara ya kwanza kutoka kule Botswana
그러니까 지금 보츠와나, South Africa, 레소토, 나미비아, 그리고 위에는 모잠비크, 그리고 말라위까지.
mpaka Malawi.
여기서 오는 사람들이 못 오게 비행기도 그렇고 다 막았다니까?
Kwa hiyo watu wote ambao kwenye maeneo ndege zote zisije huko.
탄자니아 딱 빠져 있는 거예요.
Tanzania imetoka huko.
할렐루야. 할렐루야. 탄자니아하고 모잠비크하고 말라위는 정말 가까운 나라예요, 여러분.
Jamani, Tanzania, Malawi na Msumbiji ni karibu sana jamani.
Bwana Yesu asifiwe. 그 딱 빠진 게 하나님이 참 진짜 이 복음을 전하기를 원하시는구나.
Nimegundua kumbe kweli Mungu anataka kuelezea watu injili kwa sababu Tanzania haipo kwenye hilo kundi.
하나님이 여러분들을 사랑하시는구나 하는 걸 내가 확인했다니까.
Nimethibitisha kumbe kweli Mungu anawapenda ninyi.
할렐루야. 이 응답이요, 응답 이게.
Majibu hayo, majibu.
근데 기도 안 되는 사람은 이거 몰라, 뭔지 이게.
Lakini watu ambao maombi hayawezekaniki, hawajui maombi, hawezi kujua haya mambo ni nini.
그 기도 되는 사람은 어린 아이들도 다 알 수 있다니까.
Mtu ambaye maombi inawezekanika, hata mtoto mdogo anaweza kugundua jambo hili.
영적인 거기 때문에.
Mambo ya kiroho.
어른들이라고 막 영적으로 막 성장 이런 게 아니요.
Eti kwa sababu ni mtu mzima basi na wewe umekuwa kiroho pia, haipogo hivyo.
몸은 막 어른이고 완전 본게 막 대단한데 영혼은 그냥 완전 어린아이인 사람도 너무 많아요.
Unaweza ukawa mtu ni bonge mkubwa, lakini uwezo wako wa kiroho ni kama mtoto mdogo tu.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 아프리카에 이 올바른 복음을 전하기를 원하시는구나 하는 걸 내가 확인했다니까.
Nimehakiki kumbe Mungu kweli anataka kuelezea Waafrika hii injili kamili, injili sahihi.
지금 나에게 임한 말씀을 내가 설명하는 겁니다.
Jamani, sasa naelezea neno la Mungu ambalo limenijilia mimi sasa hivi.
Ninawashuhudia nie neno la Mungu ambalo imenyukizwa, 내게 임한 이 말씀을 내가 지금 설명하는 거예요.
Neno la Mungu ambalo limenijilia mimi.
그러면서 자, 부활 메시지.
Ujumbe wa kufufuka.
부활 메시지 알죠?
Tunafahamu ule ujumbe wa kufufuka wa Yesu.
마태복음 28장 16절로 20절에 보면은 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아라.
Mathayo 28:16-20, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
자, 마가복음 16장 15절 20절 보면은 너희는 만민에게 가서 치유해라.
Ukiangalia Marko 16:15-20, mwende kwa mataifa yote mkawaponye.
요한복음 21장 15절로 18절에
Yohana 21:13 15.
네가 내를 사랑하느냐 어린 양을 먹이라.
Je, wanipenda? Lisha wanakondoo wangu.
사도행전 1장 8절에 오직 성령이 너희에게 땅끝까지 증인이 되리라.
Matendo 1:8, mtakuwa mashahidi wangu mpaka mwisho wa nchi kwa Roho Mtakatifu pekee.
Bwana Yesu asifiwe. 이 말씀이 되게 부딪혀.
Neno la Mungu hili limenikuta mimi sawa sawa.
그래가지고 내가 한국에서 짐을 싸가지고 저기 뒤에 있는 저 사모님하고 우리 아들 두 명 있잖아. 아들 두 명하고 여기 선교사로 온 거 아니요.
Baada ya kukutwa neno la Mungu hili, mimi na mke wangu tukafungasha mizigo yetu na watoto wetu wawili tukawachukua tukaja huku Tanzania, si ndio?
아, 어저께도 본부에서 연락이 왔어요.
Hata jana nimepata mawasiliano kutoka kule makao makuu.
지금 말라위에 선교사가 너무 필요한 거예요.
Sasa hivi kule Malawi anahitajika sana missionary, wameniambia.
말라위를 보낼 선교사를 지금 찾고 있는데 내보고 찾아달라는 거예요.
Wanatafuta sasa hivi missionary wa kumtuma kule Malawi, lakini wameniambia mimi nimtafute missionary wa kwenda kule Malawi.
내가 말라위 가려고 했다니까.
Mimi nilitaka niende Malawi eti wakati fulani,
여기에 working permit이 안 나와가지고.
kwa sababu working permit haikuwa imetokea.
그런데 대통령이 바뀌어가지고 지금 working permit 또 준다네?
Sasa hivi rais amebadilika, kwa sababu anasema tena watanipa kibali cha kazi tena, watanipa.
내가 말라위 가려고 여러분들 생각하니까 내 눈물이 나오더라고, 진짜.
Kipindi na wazo niende Malawi, nilipokuwa nikikumbuka ninyi, kweli machozi yalinitoka.
말라위 사실 뭐 여기서 비행기 타고 1시간 정도밖에 안 걸리는데
Kiukweli Malawi kupanda ndege ni saa moja tu kutoka hapo umefika Malawi.
여러분들 보고 싶으면 또 오고 그러면 되는데,
Nikienda kule nitaka kuona, nita nikaja nikawaona tukasalimiana.
근데도 막 눈물이 확 나오더라고.
Pamoja na hayo machozi yalikuwa yananitoka mimi.
그래, 지금 루승구를 보내야 되냐, 미카엘을 보내야 되냐,
Kawaza nimpeleke nani, Lusungu au Mikaeli au Baraka nimpeleke?
바라카를 보내야 되나. 바라카 애 낳아가지고 지금 두 달도 안 됐는데 보내버리면 이거 참 좀 문제 있겠다.
Sasa Baraka nikipeleka kule ana mtoto ambaye hata miezi miwili bado hajafika, haitakuwa tatizo.
파딜리를 보내야 되나, 누구를 보내야 되나, 이게
Nimpeleke nani, Fadhili au nimpeleke nani?
자꾸 기도하고 있다, 이게 지금.
Namwomba Mungu mimi sasa hivi.
그래가지고 다르살람에 왔어요.
Nikaja kule Dar es Salaam nikawa nimefika.
다르살람에서 진짜 2년 동안 스와힐리어 언어를 공부를 했잖아요.
Nikajifunza Kiswahili miaka miwili pale Dar es Salaam.
와, 너무 어렵더라고, 스와힐리.
Kiswahili kwa kigumu sana jamani, Kiswahili.
Jambo, mambo, ume, 뭐 하는데 막 너무 힘들어요.
Vingi vipo kule, mambo mengi hapo kule.
Buku buku zero zero 하는데 막, 이건 나오지도 않아요, 책에도.
Bukubuku, jerojero, hata kwenye kitabu sivioni, lakini wanasema bukubuku na jerojero.
시장에 갔더만 막, buku buku zero zero 하는데 뭔 말인지 모르겠는 거야.
Sielewi bukubuku na jerojero nini? Sielewi wanaongea nini.
Bwana Yesu asifiwe 뭐 이런 건 이제 성경에 나오니까 좀 그래도 내가 공부를 많이 할 수 있는데.
Kidogo akisema Bwana Yesu asifiwe, naweza kuona hivi kwenye Biblia kidogo naweza nikasoma.
아니, 뭐 가니까 자기들끼리 막 이래버리더라고.
Naenda mahali wanafanya mambo yao wenyewe tu, wanawasiliana wenyewe tu.
야, 그런 것까지 공부하려고 하니까 진짜 막 머리에 쥐나더라니까.
Kwenye mazingira kama hayo, wakati najaribu kusoma kichwa changu kilipata shida sana.
그래가지고 하나님 은혜로 언어를 2년 동안 했다니까.
Kwa neema ya Mungu nikajifunza lugha kwa miaka miwili.
그래가지고 내가 이 모시로 왔잖아요.
Nikaja huku Moshi siku moja.
Bwana Yesu asifiwe. 모시 와서 여러분들을 만난 거라.
Nimekuja huku Moshi nimekutana na ninyi.
얼마나 감사한지 몰라.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kukubwa namna gani.
내가 여러분들 같이 이렇게 아름답고 멋있는 사람들 내가 어떻게 만나겠어요?
Nikutana wapi na watu wazuri kama ninyi mimi?
그 미카엘 오늘 보니까 사진을 내가 봤거든. 미카엘 그 사진 보니까 멋있더라고.
Ngala Mikaeli nimeona picha yake moja, si yuko vizuri sana.
그런데 미카엘 보고 그랬잖아.
Nikamwambia Mikaeli,
야, 막 멀리서는 엄춘바를 찾지 마.
usitafute mchumba mbali basi wewe.
여기서 찾아, 이 안에서.
Tafuta ndani humu katikati yetu.
자, 우리 렘넌트들 이제 폼 6 마치고 뭐 칼리지 마치고 이런 애들 있잖아.
Kuna siku na wetu ambao wanamaliza form 6 na college wako huku.
그지?
Sivyo?
그래요. 우리 렘넌트들한테도 모델이 되잖아, 모델이.
Utakuwa mfano kwa remnant wengine.
그 다 복음 안에서 결혼해가지고.
Ufunge ndoa ndani ya Injili.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 또 아들 놓고 딸 놓고.
Mzae mabinti na vijana wa kiume.
그들이 복음으로 이게 다, 그게 바로 렘넌트 운동이요.
Mwakuze wale kwa Injili. Hizo ndizo harakati za remnant.
Bwana Yesu asifiwe. 뭐 우리 루승구 전도사나 바라카 뭐 지금 잘 응답하고 있잖아, 지금.
Sasa hivi Lusungu, Mwinjilisti na Baraka wanapata majibu sasa hivi.
그 아이들이 진짜 렘넌트라니까요.
Wale watoto ni remnant kweli.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 저는 이제 여러분들과 함께 여기 모시에서 전 아프리카를 품고 지금 나가야 되겠다 하는 이런 이제 도전을 하는 주시에요.
Sasa mimi ni eneo ambalo ninaweka challenge ya kuanzia hapa pamoja na ninyi kuelekea Afrika yote pamoja na ninyi kuanzia hapa.
지금 말씀 잘 듣고 있는 여러분들 보면은 미래가 보인다니까, 미래가.
Kwa ninyi ambao neno la Mungu vizuri, naweza kuiona future hiyo mbele.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 내가 지난주에도 여러분들을 위해서 막 축구, 우리 한 축구
Ndio maana hata wiki iliyopita kwa ajili yenu ninyi, swala la mpira wa miguu.
유니폼이 막 어른 거밖에 없어, 모시는.
Kuna uniform kule mjini wanasema ziko za watu wazima tu.
그래가지고 막 다르살람 뭐 아루샤 막 연락해가지고 아루샤 유니폼이 있더라고요.
Za watoto tu. Wakasema kule Arusha kuna uniform, kuna hizo jezi za wachezaji mpira.
그 유니폼을 오더를 했어요, 오더를.
Tumeshaagiza hizo uniform, hizo jezi za wachezaji mpira.
오늘 안 내일 더 찾을 수 있다니까.
Kama sio leo, ndio tukaenda kuzichukua kesho.
은피야. 나는 어렸을 때 우리 어머니가 남이 입던 옷 이런 거 입는 걸 굉장히 싫어했어요.
Wakati wadogo wangu, mama yangu alikuwa hapendi mimi au mtu avae vazi ambalo mwingine tayari amekwisha livaa.
지금 가만 생각해 보면은
Nikijaribu kufikiri hicho kitu,
우리 어머니가 나를 특별히 좋아했구나 이런 생각도 들기도 하고,
na kwamba mama alikuwa ananipenda mimi kwa special namna hii.
또 우리 어머니가 내게 가르친 교육 중에 남이 입던 거, 남이 하는 거 그거 하지 마라.
Na mama alikuwa ananiambia nisivae vitu ambavyo mwingine amevaa au mwingine ambacho amekifanya nisikifanye. Mama alinifundisha hii elimu mimi wakati fulani.
그래서 나는 미투마를 별로 안 좋아해.
Na mimi kweli sipendi mitumba.
루승구 전도사가 막 신발을 축구화를 구하는데
Lusungu alikuwa anatafuta viatu vya mpira wa miguu.
축구화가 없어.
Hakuna, vionekani.
애들 축구화가 없어.
Hakuna viatu vya mpira wa miguu vya watoto.
그러니까 루승구 전도사가 미툼바 이야기하더라고.
Lusungu akaniambia mambo ya mitumba.
아, 선교사님 그 구제품 온 거 그거 질기고 그거 너무 좋습니다, 선교사님. 그걸로 합시다.
Hizi ni nzuri missionary, ni nafuu. Hebu tununue hizi missionary mitumba.
나는 미툼바 별로 안 좋아해.
Mimi sipendi mitumba mimi.
새 걸로
Mpya.
없어. 그런데 그래서 내가 막 두카 그 가게 돌아다니면서 막 아루샤로 돌아다니면서
Akasema hakuna. Nikatembea kwenye maduka Arusha huko.
있는 거 하나씩 다 샀다니까.
Nikanunua moja moja huku na huko.
한국에서는 38 사이즈 100개, 40 사이즈 50개 딱 주문하면 바로 온다니까.
Nikiagiza kwenda kusini labda size ya 30 au 40 kadhaa kadhaa zinakuja moja kwa moja nikiagiza.
근데 여기는 없어.
Lakini huku hakuna.
그런데 막 가게 찾아가가지고
Kwa hiyo nitembelee maduka hayo.
하나씩 다 샀다니까.
Ninunue moja moja.
그 지금 15개 사놨어.
Mpaka sasa nishapata 15.
그리고 내가 한국에서 오시는 분들한테 신발 좋은 걸로 10개 주문해 놨다니까.
Na wale ambao wanakuja sasa kutoka Korea Kusini mwambie waje na viatu pea 10 10.
근데 새 거 아닌 것 같아, 내 생각에는.
Lakini nawaza hatakuja na viatu vipya wale.
미툼바 아닐까?
Je, nawaza sije hatakuja na mitumba hawa.
Nyosheni mkono mnapenda mitumba, nyosheni mkono. Nitawapatia. Mitumba napatia au mpya? Soksi mpya, Uniform mpya. Haleluya. 글러브, 골키퍼 글러브 mpya.
Gloves za goalkeeper pia ni mpya.
Kaptula mpya. Chupi mpya. Mpya, mpya. Sisi ni watoto wa Mungu, kwa nini hatuwezi kumuombea Mungu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님께 감사한다니까.
Unamshukuru Mungu kwa mambo hayo.
미투마를 별로 안 좋아해.
Mitumba mimi sipendagi.
그럼 딱 오늘 내가 이거 딱 은피야. 이거 은피야요?
Leo jamani, hii ni mpya nilovaa, mpya hii.
나도 처음 입은 거야. 처음 오늘.
Nimevaa kwa mara ya kwanza leo hii.
너 나하고 사이즈 많은 사람이 한 몇 분 있다 주려고.
Kama kuna watu ambao wana size sawa na mimi, nataka niwape hii.
Ambao wanaopenda mitumba. 아프리카에서 자 이제 모시에서 아프리카 전체로
Kutoka Moshi hapa kuelekea Afrika yote.
누군가는 한 사람 한 교회가 아프리카 전체 사람들이 이 복음을 들을 수 있도록 파수꾼이 돼줘야 돼. 파수꾼이.
Lazima awepo mlinzi mmoja wa kanisa moja wa mahali fulani ambaye anaweza kuelezea watu wote wengine Afrika injili hii.
말해서 안테나가 되어줘야 돼. 안테나.
Lazima antena iwepo kwa mtu huyu.
안테나가 딱 세워져야 이렇게 방송을 쏠 거 아니요.
Antena ikiwepo ndio mambo ya utangazaji yanaenda vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. 딱 기도하는데 야, 우리 옆집에 방송국이 들어왔어요.
Katikati ya kuomba nimegundua pale jirani yetu kuna radio station pale.
아, 그래서 이제 복음 편지, 새생명, 새생활 이걸 이제 내가 한번 방송을 하려고.
Kwa nataka nirushe kwa njia ya redio barua zile za habari njema, uzima wa Yesu au uzima mpya kupitia hiyo redio.
그래서 뉴란드에 있는 우리 렘넌트들이 저 마복이니 뭐 저기 은배암도고 저기 엄타꾸지야 뭐 되게 많이 살잖아.
Wale wetu wengi wanaishi maeneo kama hayo, Mbeya ndogo, mtakuja wapi kwa Mabogini, si ndio?
라디오 다 들을 수 있도록.
Waweze kusikiliza kwa redio haya yote.
잘하면 우리 설교하는 거 있잖아요. 이거 지금 설교하는 거.
Mahubiri ambayo tunahubiri haya hapa sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. 방송으로 나갈 수 있는데 한번 해보려고 지금.
Nataka nijaribu kuyarusha kwa njia ya redio.
기도 시작했다니까.
Nimeanza kumwomba Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 그 루승구 전도사님 말 잘하잖아.
Mwinjilisti Sungu anaongea vizuri maneno yake.
완전히 마치 500cc 오토바이 아니야.
Anaongea kama pikipiki.
Pikipiki cc 500 man. Sio 225. Baba unajua pikipiki injini kubwa ile matoko kubwa. 할렐루야. 자, 그래서 말씀을 계속 들으면서 저와 여러분들이 성경에서 이야기하고 있는 나의 근본 문제를 발견해야 돼요.
Lazima nigundue matatizo yangu ya asili mara baada ya kusoma Biblia.
말해서 성경에서 이거 이야기하고 있다니까.
Biblia inaelezea vitu hivi jamani.
이게 뭐냐?
Ni kitu gani hichi?
원죄, 원죄.
Dhambi ya asili.
성경은 이걸 이야기하고 있어요.
Biblia inaelezea kitu hichi.
사단은 요거만 딱 못 깨닫게 해요.
Shetani anazuia tu watu wasigundue kitu hichi.
우리 인간만 하나님의 형상대로 창조되었잖아요.
Sisi wanadamu peke yake tuliumbwa kwa mfano wa Mungu.
하나님과 함께 살아야 되는데
Tunapaswa kuishi pamoja na Mungu,
하나님을 떠나버린 거예요.
ili tukaachana na Mungu siku moja.
영적으로 하나님과 단절이 되어버린 거예요.
Tukawa tumetenganishwa na Mungu kiroho.
물고기가 물을 떠나면은 모든 문제 다 오잖아.
Samaki akiacha ile maji anakuta na matatizo yote huko.
나무가 땅속에 뿌리를 뽑으면은 이제 말라 죽는 거예요.
Mti uking'olewa pale ardhini unanyauka, unakufa.
그 죽은 나무에게 막 물 주면은 더 빨리 죽는다니까, 썩는다니까.
Mti ambao umeng'olewa ukimwagia maji pale juu unaoza haraka, unakufa haraka zaidi.
죄에 사로잡히게 된 거예요.
Watu wamekamatwa na dhambi.
죄인이 된 거예요.
Kwa sababu ni wenye dhambi ndiyo maana.
하나님을 떠난 게 이런 죄입니다. 하나님 떠난 그 자체가.
Jamani, ile tu hali ya kuachana na Mungu ni dhambi.
그리고 하나님을 모르는 거예요. 하나님이 있는데.
Mungu yupo lakini haumwamini Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 이 죄로 말미암은 이제 저주와 재앙 속으로 계속 잡혀 들어가는 거예요.
Kwa watu wanaendelea kukamatwa ndani ya laana na maafa kupitia hiyo dhambi.
사단에게 딱 장악된 거예요.
Wanakwenda kukamatwa na shetani.
사단에게 속은 거예요.
Wanadanganywa na shetani.
맨 처음 사람이 사단에게 속아서 죄를 짓고 하나님을 떠나서 이런 영적인 상태가 된 거예요.
Mwanadamu wa kwanza kabisa alidanganywa na shetani akaachana na Mungu, na wote waliosema baada ya hapo hali zao ziko hivi.
이게 matatizo ya asili요. 근본 문제.
Haya ndiyo matatizo ya asili.
Bwana Yesu asifiwe. 모든 문제가 여기서 다 오게 되는 거예요.
Matatizo yote yanaanzia hapa eti.
그리스도가 필요한 그런 영적인 상태가 된 거죠.
Tunakuwa kwenye hali ya kumhitaji Kristo, hali ya kiroho ya kumhitaji Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 하나님을 떠난 사람들의 이제 상태,
Kwa sasa hali ya watu walioachana na Mungu,
하나님을 떠난 사람들의 영적인 상태.
hali za watu walioachana na Mungu.
우리 모두는 아담의 후손이잖아요.
Sisi wote si uzao wa Adamu?
아담의 후손이 아닌 사람 한번 손 들어봐요.
Nani ambaye sio uzao wa Adamu hapa anyooshe mkono?
우리는 다 부모를 통해서 이 땅에 왔잖아.
Sisi wote tumekuja kwenye ulimwengu kupitia wazazi wetu.
그렇잖아요?
Sivyo jamani?
참 감사하지, 부모님께.
Si lazima tunawashukuru wao wazazi wetu.
부모님께 감사하시기 바랍니다, 여러분.
Jamani, mwashukuru wazazi wenu.
부모님 없으면 우리가 어떻게 태어났겠어요?
Bila wazazi wao sisi tungezaliwaje, tungekujaje?
그렇잖아.
Sivyo jamani?
근데 계속 올라가 보면 위에
Kwa ukienda huko juu zaidi, nyuma yao zaidi,
아담의 후손.
uzao wa Adamu hawa.
성경에서 이야기하고 있는 우리는 아담의 후손이에요, 말이요.
Biblia inaelezea kwamba sisi ni uzao wa Adamu.
근데 예수님이 너희는 너희 아비 마귀에게서 났으니,
Lakini Yesu anawaambia watu, ninyi na baba yenu Ibilisi.
신분이 마귀잖아요, 신분이.
Cheo ni watoto wa Ibilisi.
그 영혼이 마귀에게 속해 있다는 거예요.
Ile roho ipo kwa shetani, inamilikiwa na shetani manake.
Sisi tuna jina la ukoo, 네? 우리 그 jina la ukoo에 우리가 소속이 돼 있잖아요.
Sisi tunaingia kwenye majina ya koo zetu, majina yetu.
영적으로 우리의 상태가 이 사단에게 이제 소속이 되어 있는 거예요.
Kiroho sisi tunakuwa chini ya huyu shetani.
우리 영혼이 하나님과 함께 해야 되는데,
Roho yetu badala ya kuwa pamoja na Mungu,
아담과 하와가 자녀를 놓기 전에 상태가 이렇게 되었던 거예요.
hali ya Adamu na Hawa kabla ya kutenda dhambi ilikuwa hivyo, eti walikuwa hivyo.
그래서 아담과 하와의 자녀였던 이 가인과 아벨에 대한 이야기를 하고 있잖아요. 창세기 4장에.
Ndio maana Mwanzo sura ya 4 inaelezea hali ya watoto wa Adamu na Eva. Mwanzo sura ya 4.
그들이 그리스도가 필요한 사람들이요.
Wale walikuwa wanamhitaji Kristo bila shaka.
우리도 똑같은 거예요. 우리도.
Wale ni sawa sawa na sisi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe? 그리스도가 필요하다.
Tunamhitaji Kristo.
그래, 가인이 이제 화가 나고 짜증나고 막 이러니까 나중에 폭발해서 자기 동생 죽이잖아.
Naona Kaini anakasirika, anachukia, anakwenda kumuua ndugu yake siku moja, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe.
문제에 쌓여가지고 문제에 잡혀가 꼬여가지고
Mtu amekamatwa na tatizo, ameshikiliwa.
밤새도록 꾼이 주우러 다니고
Usiku kucha anatembea akitafuta kuni.
하나님 대신에 우상을 섬길 수밖에 없는 거예요.
Hautakuwa na budi bali kuabudu sanamu tu badala ya Mungu.
그래 여러분 저 어디 부족 여기 5천 종족 걸로 들어가 봐요. 전부 다 이 우상숭배 이 종교라 이게.
Jaribuni kuyatembelea hayo makabila na hayo magrupu ya watu 5,000, mtagundua wote hawa makabila wanaabudu sanamu nyuma yao.
사단이 부리는 귀신에게 속아가지고
Shetani anamwaga mapepo kule.
저 파레, 차가,
Wapare kule, Wachaga,
아루샤, 메루, 마사이, 예?
Waarusha, Wameru, Wamasai,
무루, 망아티, sijui 그 해사부 yote.
Wambulu, Mang'ati.
당가, 그 여러분 깊이 들어가 보면 복음이 없었기 때문에 다 이거라니까 이거.
Ukiingia kwa vina sana, kwa sababu hawana injili, wapo hapa hawa wote.
우상 숭배하게 되면은 3, 4대까지 자녀에게 이게 저주가 있는 거예요.
Ukiabudu sanamu, laana zitakwenda mpaka kizazi cha 3 na cha 4 cha watoto wako.
우리는 여기서 완전히 빠져나와 버린 거예요.
Sisi tumetoka hapa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 렘넌트들 이 말씀 붙잡고 복음 속으로 완전히 들어와 버려야 돼요.
Ninyi lazima muingie mkapate neno la Mungu na muingie ndani ya hii injili.
우리의 어떤 노력과 우리의 어떤 학문과 우리가 가지고 있는 권력으로 이 사단을 이길 수가 없어요.
Kwa bidii zetu, kwa elimu zetu, kwa mamlaka yetu fulani, hatuwezi kumshinda shetani sisi.
정신 문제 올 수밖에 없잖아.
Matatizo ya kiakili yatakuwa hayana budi bali kuja tu.
집중이 아니고 뭔가에 집착을 하게 되는 거예요.
Hutakuwa na umakini, utakamatwa na kitu fulani, utadanganywa na kitu fulani.
근데 자기는 집중한다고 생각하는데
Lakini yeye anadhani kwamba yupo kwenye umakini huyo mtu.
사실은 집착돼 있는 거예요.
Kiukweli amedanganyika na hicho kitu.
집착된 거기는 사단이 역사한다고.
Ukidanganyika na hicho kitu, shetani atafanya kazi huko.
내가 뭔가 돈, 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 돈.
Unawaza pesa, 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 pesa.
집착.
Unadanganyika, unakamatwa.
Bwana Yesu asifiwe. 그러면은 돌아버린다니까 이게.
Kwa namna hiyo kichwa kinakuruka eti.
여자, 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 여자.
Mwanamke, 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 mwanamke tu.
남자, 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 남자.
Mwanaume, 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 mwanaume tu.
성공, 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 성공.
Mafanikio, mafanikio, mafanikio tu.
댄스, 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 댄스. 난리야. 요새 밤에 저기 모시 엄진이야. 난리야.
Usiku kwa Moshi mjini ni hatari jamani.
밤새도록 막 음악 틀어 막.
Usiku kucha wanapiga muziki.
평안이 없는 거 평안이 마음에.
Hakuna amani kwenye mioyo yao hawa watu.
술레마니가 중요한 포럼을 했어요.
Sulemani alitoa forum nzuri sana. Sulemani
뭐라고 포럼했냐?
alitoa forum gani yule?
인간은 짐승하고 다르구나.
Hivi kumbe mwanadamu na wanyama ni tofauti.
그날 중요한 포럼을 했다니까.
Alitoa forum ya muhimu sana hiyo.
지금 술레마니한테 그게 딱 각인이 된 거야, 이게.
Hicho kitu kina uchapaji kwa Sulemani.
Bwana Yesu asifiwe. 인간은 영적 존재다.
Mwanadamu ni kiumbe cha kiroho kumbe.
하나님을 만나야 돼.
Lazima akutane na Mungu.
그런데 하나님을 만날 수 있는 길이 없어.
Lakini hakuna njia mwanadamu kukutana na Mungu huyu.
왜? 이 문제가 해결이 안 되기 때문에.
Kwa sababu gani? Haya matatizo hayajatatulika, hayawezi kutatulika ndio maana.
그래서 그리스도가 필요하구나.
Kumbe ndio maana anamhitaji Kristo.
할렐루야. 그 중요한 포럼을 했다니까, 이게.
Alitoa forum ya muhimu sana yule.
지도 모르게 했을 거야, 아마.
Sasa hivi atakuwa hajui, amesahau.
Bwana Yesu asifiwe. 베드로가 주는 그리스도 이야기했잖아.
Petro alikiri kwamba wewe mwana ndiwe Kristo.
지도 잘 모르게 해버린 거야.
Bila hata kujua aliongea tu.
그러니까 육신 문제가 올 수밖에 없잖아요.
Kwa maana hiyo matatizo ya kimwili hayana budi bali kuja.
귀신에 의해서 오는 이 병들이 올 수밖에 없는 거예요.
Magonjwa ambayo yanasababishwa na mapepo yatakuwa hayana budi bali kumkuta tu mtu.
Bwana Yesu asifiwe. 온갖 병들이 올 수밖에 없는 거예요.
Magonjwa ya kila namna yatamkuta mtu.
그런데 자, 사람은 한 번 죽게 되잖아요.
Lakini mwanadamu si lazima atakufa mara moja.
죽고 나면 심판이 있는 거예요.
Baada ya kifo kuna hukumu.
그래서 늘 두려운 거예요. 두려운 거예요.
Kwa muda wote mwanadamu ana wasiwasi, anaogopa.
우리 렘넌트들은 아직 그런 잘 모르겠지만 나이가 이제 들면 들수록
Watu wetu hawa bado wafahamu, lakini kadiri umri wao unavyokwenda wataanza kuelewa.
내가 죽으면 어떻게 될까?
Hivi mimi nikifa nini kitatokea? Wataanza kujiuliza haya maswali.
나는 아직 구원 못 받은 것 같은데.
Mimi nahisi kama bado sijapata wokovu, hii itakuwaje?
응? 남에게 말은 못하고
Wanashindwa kueleza wenzao.
시달리는 거예요.
Wanatangatanga, wanakamatwa.
두려운 거예요.
Wanakuwa na hofu.
그래 어느 날 딱 이 죽으면은 지옥 가잖아요.
Siku moja anagundua kwamba akifa anakwenda jehanamu
마귀하고 함께.
pamoja na Ibilisi huko.
그래 마귀가 귀신을 보내잖아요.
Kwa hiyo Ibilisi atatuma mapepo.
확 잡아가잖아요.
Atakwenda kumkamata.
여러분 죽는 사람 봤어요?
Ushakuona mtu ambaye anakufa?
나 진짜 혀가 넥타이만큼 빠지더라니까.
Ulimi huu unashuka kama tai.
이건 내 생각인데
Haya ni mawazo yangu, lakini
귀신이 혀를 잡고 있잖아.
labda mapepo yanakamata ule ulimi, nadhani yanaanza kuuvuta.
혀를 빼는 것 같아. 잡고 투엔데 투엔데 이거 안 가려고.
Twende. Hataki yeye kwenda.
안 가려고.
Hataki kwenda.
세탁게 세탁게. 근데
Lakini anavuta tu.
그러니까 막 얼굴에 막 온 땀이 막 나고 있잖아요.
Uso wake unatoka majasho mengi sana.
너무 힘써가지고 있잖아요.
Anatia nguvu nyingi sana, anajikaza.
똥구멍이 열려가지고 똥 싸버리고.
Anakwenda haja.
그래 죽었어요.
Anakufa kwenye hiyo hali.
너무 힘든 거예요.
Anakuwa kwenye mazingira magumu sana.
확신이 없으면 너무 두려운 거예요. 이거 끝에.
Usipokuwa na uhakika, kuogopa huko lazima kuna kujia.
그런데 siku ya kuzaliwa kuna utaratibu, lakini siku ya kufariki hakuna utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. 예. 확신 가져야 돼요. 구원의 확신.
Lazima uwe na uhakika wa wokovu wako.
Bwana Yesu asifiwe. 자기 자녀에게 자기가 있는 유산을, 문제의 유산을 그대로 다 넘겨준 거예요.
Matatizo yote ambayo yanayo yanarithiwa kwa vizazi vyake kama yalivyo.
Matatizo ya vizazi vijavyo ikiendelea matatizo. Bwana Yesu asifiwe. 그 끊어버려야 돼요.
Lazima ukate kitu hicho.
부모의 문제가 내게까지 전달될 필요는 없어요.
Matatizo ya mzazi hayapaswi yanifikie mimi.
우리 복음 아는 렘넌트들은
Remnant, kwa ninyi remnant ambao mnafahamu Injili, matatizo ya wazazi hayapaswi kufikia wewe.
이 사단이 만들어진 운명에서 빠져나와 버려야 되는 거예요.
Lazima utoke kwenye hii hatima ambayo shetani ameitengeneza.
Bwana Yesu asifiwe. 복음 속으로 들어가면 빠져나올 수 있게 된다.
Ukiingia ndani ya Injili unaweza ukatoka kwenye hii hatima.
할렐루야. 프로라 아멘. 완전 빠져나와 버려요.
Lazima utoke huko kabisa.
말씀의 자, 근본 문제를 이야기하고 있다니까요.
Neno la Mungu linaelezea matatizo ya asili.
성경 말씀에.
Neno la Biblia
그리고 하나님을 떠난 사람들의 상태가 나와 있다는 거예요.
Na pia linaelezea hali ya mwanadamu aliyeachana na Mungu, neno la Mungu.
이 말씀이 내게 딱 부딪혀 오면서 야, 진짜 이게 내 문제구나.
Lazima neno la Mungu linikute sawa sawa, nigundue kumbe haya ni matatizo yangu mimi, nione sikuona hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. 요렇게 딱 부딪혀 와야 돼요.
Lazima neno la Mungu likukute namna hiyo, linikute namna hiyo.
하, 그럼 내가 어찌해야 되나?
Sasa ni mimi nifanyeje?
어찌해야 되나?
Nifanye vipi?
주 예수를 믿으라. 그리하면 너와 네 집이 구원을 얻으리라.
Muamini Bwana Yesu, kwa namna hiyo wewe na familia yako mtaokoka.
이렇게 되는 거예요.
Mambo yanakuwa hivyo mwisho wa siku.
Bwana Yesu asifiwe. 진짜 완전 절망으로 가야 된다. 이 절망.
Lazima uende kwenye kuvunjika moyo kabisa kwa namna hiyo kwanza.
답이 없구나.
Kumbe hakuna jibu.
이게 나구나.
Kumbe huyu ndio mimi.
Bwana Yesu asifiwe. 이게 나의 근본 문제구나.
Kumbe ni matatizo yangu ya asili.
이게 나의 상태구나.
Kumbe hii ndio hali yangu mimi.
이것이 나의 운명이구나.
Kumbe hii ndio hatima yangu mimi.
그런데 하나님이 길을 열어주셨어요.
Lakini Mungu kumbe alifungua njia, alitufungulia njia.
Habari njema. 할렐루야.
Amen.
Habari njema. 그래서 habari njema요.
Ndio maana habari njema ipo.
하나님은 바로 이때 답을 주셨다니까요.
Mungu moja kwa moja wakati ule alitoa jibu tayari mapema.
여자의 후손.
Uzao wa mwanamke.
여자의 후손이 올 것이다.
Uzao wa mwanamke atakuja.
그가 뱀의 머리를 깰 것이다.
Yule ataponda kichwa cha nyoka.
할렐루야. 그리고 희생제사.
Dhabihu ya kuteketeza.
Bwana Yesu asifiwe. 모든 저주와 운명 속에서 우리를 건져낼 것이다.
Atatokoa kwenye laana zote na hatima zote yeye akija.
그 세상 애굽의 그 종 운명에서 우리 빠져나올 것이다.
Ataondoa kwenye ile Misri, kwenye ule ulimwengu atatutoa kule.
Bwana Yesu asifiwe. 처녀가 잉태하여 아들을 낳을 것이다.
Bikira atachukua mimba, atazaa mwana.
그 이름을 임마누엘이라고 하리라.
Jina lake ataitwa Imanueli.
Mfalme wetu wa kweli, kuhani wetu wa kweli na nabii wetu wa kweli atakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpakwa mafuta atakuja.
Amen.
Ni kweli yeye amekuja. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
왜 우리가 예수를 믿어야 됩니까?
Kwa nini sisi lazima tumwamini Yesu? Kwa nini?
예수만이 우리의 그리스도.
Yesu tu yeye ndiye Kristo wetu, ndio maana.
Bwana Yesu asifiwe. 우리는 이 근본 문제와 이 문제 운명 속에 멸망할 수밖에 없다니까. 영원한 멸망, 지옥.
Tulikuwa tuna budi bali kuangamia tu milele jehanamu kule kwa matatizo ya kiasili na hii hatima.
그런데 그리스도가 오셔서 이 나의 문제를 해결할 것이다.
Lakini Kristo atakuja kusuluhisha haya matatizo yangu.
여자의 후손으로 올 것이다.
Atakuja kama uzao mwanamke.
희생제물로 올 것이다.
Atakuja kama dhabihu ya kuteketezwa.
가 있다는 건 다 원죄가 있다는 말이요.
Watu wote kwenye ulimwengu wana dhambi, maana yake ni hiyo.
완전한 하나님이, 그 영은 하나님이신데 인간의 몸을 입고 왔지만은 죄가 없는 몸으로 올 것이다.
Lazima aje kwa mwili ambao una dhambi, aje kama mwanadamu, lakini aje na roho ya Mungu.
그가 십자가에 죽으시고 부활할 것이다.
Atasulubiwa pale msalabani, atakufa, atafufuka huyo.
실제로 오신 거예요.
Akaja kweli kiuhalisia huyo mtu.
Bwana Yesu asifiwe. 예수만이 그리스도요.
Yesu peke yake ni Kristo.
예수와 나사렛.
Yesu wa Nazareti.
이거 그리스도. 그래서 예수 믿는 거예요.
Ndio maana tunamwamini Yesu sisi.
이 문제를 해결할 수 있는 유일한 해답이라니까.
Ni jibu la kipekee la kutatua matatizo haya, tatizo hili.
Hitimisho. 자, wiki hii kwa njia ya neno la Mungu hilo, 우리의 신앙생활의 동기를 점검해라.
Basi tupime na kuchunguza hali za maisha yetu ya kiroho, ile motisha kupitia neno la Mungu hili.
Motisha yetu ya maisha ya imani. 아멘. 생각해봐요, 그냥 이걸. 나는 이 동기가 뭔가?
Tujaribu kufikiri, kutafakari hivi motivation, motisha yangu ni
올바른 동기 외에는 다 빠져나가야 돼, 이걸.
lazima motisha zote ambazo sio sahihi zitoke, si ndio?
하나님 말씀 자꾸 들을수록 빠진다니까.
Ili uweze ukisema neno la Mungu vizuri zitatoka zenyewe tu hizo.
그래서 이번에 또 RU 지금 시작하잖아. RU.
Wiki hii na kipindi hiki tunafanya rayu.
동기 빼는 주간이야.
Ni wiki ya kutoa motisha zetu, motivation zetu.
말해서 잘못된 동기를 빼야 된다고.
Toa motivation zako ambazo sio sahihi.
그래, 미카엘이 처음에 신기다에서 왔잖아요.
Huyu mwanzoni alitoka Singida Mikaeli.
근데 찬양 인도를 내가 시켰다니까.
Nilimkabidhi hapa kuongoza sifa.
그러니까 막 눈에서 불이 나오더라고, 불이.
Macho yake ni kama vile yanatokwa na moto wakati anaimba.
그래가지고 막 Bwana Yesu 하면서 막 이렇게 하는데, 이렇게 하는데, 와, 막 엘리야가 나타났나 이런 식으로 보더라니까 내가.
Nikasema, hivi Elia amerudi ametokea nini? Wakati namwangalia.
그 요즘 많이 빠졌잖아.
Siku hizi tunaona imetoka ile.
오늘 보니까 잘하대.
Leo nimeona amefanya vizuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 렘넌트를 보면 너무 이쁘게 잘 자라고 있어요.
Angalia remnant wetu wanakuwa vizuri kwa uzuri sana.
난 너무 기대가 돼.
Ninategemea kitu kizuri sana huko mbele.
그리고 저쪽에 그 페인팅 한 거 있잖아. 내가 이번에 봤거든.
Nimeona ile painting ambayo mmefanya darasa la kule.
이야, 우리 렘넌트한테 이런 좋은 숨겨진 재능이 있구나.
Kumbe wana uwezo uliofichika remnant wetu wa namna hii hawa.
아니, 나 놀랬다니까, 내가.
Nimeshangazwa sana.
그 배경 속에서 사진을 한번 팍 찍었는데 너무 멋있었어요, 너무.
Wakapiga na picha mbele ya ile. Ni nzuri sana ile.
내가 막 너무 멋있어가지고 눈물이 나오려고 그러더라고.
Ilikuwa nzuri sana mpaka machozi yakanitoka.
내가 쟤들한테 칩시 꾸꾸를 사줘야 되겠구나.
Nikasema nanunulia chips kuku basi.
요걸 해라고.
Fanyeni hiki kitu.
다른 거 다 빠져야 돼.
Mengine yote yatakiwa yatoke.
Bwana Yesu asifiwe.
뭐만 남아야 돼요?
Nini kibaki peke yake?
오직
Pekee.
복음.
Injili pekee.
요거만 남아야 된다니까.
Hii tu ibaki peke yake. Kristo.
할렐루야. 예. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Lakini ni hai si mimi tena, only Christ. 할렐루야.
Amen.
이런데 하나님 쓰신다니까.
Kwa namna hiyo Mungu atakutumia.
그리고 오직 기도.
Maombi pekee.
하나님의 나라.
Ufalme wa Mungu pekee.
그러면은 여기에 힘이 온다니까.
Kwa nguvu zitakuja hapa.
내 능력이 아니라 이제 하나님의 능력이 온다니까.
Sio uwezo wangu, uwezo wa Mungu utakuja.
그게 성령.
Hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu.
오직 성령.
Roho Mtakatifu pekee.
하나님은 우리를 이렇게 축복하시기를 원해요.
Mungu kumbe anataka tubariki sisi namna hii.
나를 따라오너라. 내가 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라.
Nifuateni. Nifuateni nami nitawafanya ninyi kuwa wavuvi wa watu.
그리고 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아라.
Nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
마태복음 마지막이에요, 이게.
Haya yameelezwa katika kitabu cha Mathayo mwishoni kule kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. 사람 살리는 사람.
Mtu anayeokoa mtu mwingine.
복음으로 그 사람을 진짜 살리는 사람.
Mtu ambaye anaokoa mtu mwingine kweli kwa Injili.
전도자.
Mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe. 이걸 하는 최고의 축복이에요.
Mungu anampa mtu baraka kubwa kuliko zote huyu.
하나님이 우리에게 주기를 원하시는 축복이요.
Ni baraka ambayo Mungu kweli anatamani kutupa sisi.
완전한 축복이요.
Ni baraka kamilifu hii kabisa.
이걸 위해서 우리가 이걸 점검해야 된다.
Lazima tuthibitishe kitu hiki kwa tuhakiki kwa kitu hiki hapa.
잘못된 이런 동기 있잖아. 잘못된.
Kuna motivation na motisha ambazo sio sahihi ndani yetu zipo.
Bwana Yesu asifiwe. 그런 거 다 해가지고. 그래.
Skati tuzitoe.
Tuombe.
Tuombe.
하나님, 오늘도 귀한 성취될 말씀을 주셔서 감사합니다.
Mungu, asante leo kutupa neno lako sahihi la kutimilika.
주의 성령으로 저희들에게 간섭하여 주셔서 이 말씀이 그대로 저희들에게 임하고 성취되게 하옵소서.
Watuguse kwa Roho wako neno lako ili Mungu likatujilie na likaweze kutimilika.
이들을 통해서 아프리카 57개 나라에 복음이 전달되는 교두보의 사역 이루어지게 하옵소서.
Kupitia hao Mungu akawe sababu ya kufanya injili ikaweze kuelezewa Afrika yote.
예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu.
아멘.
Amen.
Mungu awabariki.